Dmk TV, a lifestyle experience.
Nginya yambe ĩrorwo na ĩtuĩke nĩ ya tuĩka wa gũkinyanĩra. Na he mũndũ ũmwe tũtarĩ tũrona Mbote.
Haya, rĩu he andũ tũrenda kũ make clear. Gwatarwo head count. Head count. He staff ũmwe ũtarĩ ũroneka.
Tũraga nginya thaa ici.
Na thimũ yake nĩ Na nĩ ĩrageria gũtracewo no tũtirĩ tũramenya harĩa arĩ.
Nĩ ĩhorire.
Na tũtirenda kuga e gũkũ na tũtirenda kuga atĩ ndarĩ gũkũ.
Ĩĩ, ndarĩ gũkũ.
So he staff ũmwe tũtarĩ tũrona na nĩ arehoywo angĩkorwo e handũ arĩ
Eyumĩrie tondũ nĩ tũĩ ma nĩ ũhoragia thimũ.
Tondũ nĩ staff ũhoragia thimũ.
Ĩĩ, wanyua kĩndũ rĩngĩ nĩ ahora, no tũtirauga nĩguo, no tũrakwĩra wĩyumĩrie nĩgetha ũtũhe thayũ, nĩgetha Weherie panic ĩrĩa twĩ nayo ngoro-inĩ citũ, tondũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a wendi mwega na tũtingĩenda kũigua he mũndũ witũ tũtarona, tondũ twatara head count citũ tukona he mũndũ ũmwe tũtarona.
Eherie panic ĩyo.
Na twarora thimũ yake rĩrĩa ahũrĩte rĩa mũico ageria gũtrace, ĩronekana ahũrĩte thimũ ya wĩra.
Ahũraga thimũ ya wĩra.
Ya wĩra oiyo. So tukageria gũkorwo tũtirĩ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya kũmenya. So tondũ we nĩ ũratwona na rĩngĩ nĩ ũkuona akorwo ndũgĩkorwo thimũ ya smartphone, we ũĩ Jose, wona Jose agĩthiũrũrũka kana e handũ akĩtũmĩra tũbeca twake rĩngĩ agĩkena, mwĩre nĩ arakenio nĩ mũnene wake.
Mwĩre nĩ arendwo mũno.
Ĩĩ, tondũ kũrĩa njũĩ harĩa angĩkorwo mũno arĩ nĩ anyuaga, nĩ akenagĩra, nĩ anyuaga kĩndũ gĩake.
Nduka ĩno.
So na rĩngĩ nĩ aigaga thimũ careless. So Jose harĩa ũrĩ, Jose nĩ aingĩ, nĩguo ndĩrauga matigecirie tondũ Jose ndĩna aingĩ mũno. Jose harĩa arĩ, ũrĩa wakaga, wĩyumĩrie nĩgetha tũgĩe na ngoro ya kũiganĩra, tũhote kũmenya wĩha.
Nduka ĩgũkorwo ĩkĩresume rĩ?
Nduka tũkũmera rĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩresume, no nĩ kĩndũ.
Tarehe 18 mwezi wa Disemba mwaka wa 2024 ndio duka ambayo inajiita Modern Pacific Furniture ambayo iko ndani ya Kiambu, mahali ambapo panaitwa Agripark, iliweza kuchomeka. Na duka hii kabla iweze kuchomeka, kuna huyu jamaa ambaye aliweza kuhojiwa hiyo siku ambayo hiyo kitu ilikuwa imefanyika, ambaye anaitwa Michael Arera aliweza kuhojiwa na Paxson TV na akasema ya kwamba ile kitu ambayo iliweza kufanya moto huo kuweza kuchoma hiyo duka ni kwa sababu ya wale watu ambao walikuwa wanachomelea huko ndani, walikuwa wanafanya kazi ya welding huko ndani, ndio waliweza zile moto zenye huwa zinaanguka kidogo kidogo ndio ziliweza kuweza kuanguka katika hizo vitu na zikaanza kushika moto pale ndani. Na Michael Arera akizungumza anasema ya kwamba yeye wakati aliona zile vitu zile za moto moto zikitoka zikiteremka pale kwenye zile material pale chini, aliamsha rafiki yake na akamwambia kwamba kulingana venye mimi naona hapa sioni kama ni pazuri, toka tuende kwa sababu hapa naona hata moto inaweza kuwaka. Na ndiposa mnaona ndio hao wametoka hapo ndani wamekuja nje kwa sababu ya vile hali ilivyo, hao wenyewe ndio wanajua ni kwa sababu gani waliweza kutoka pale. Na ukiangalia katika CCTV utaona ya kwamba kuna zile ule mwangaza ambao unaona pale kwenye ule mlango pale unacheza cheza pale kwenye ule mlango pale ni ule ambao unatoka kwa sababu ya kule kuchomelea ya wale watu ambao wako pale ndani wanachomelea pale ndani, ndio inafanya inaonekana pale ndani. Na tukiangalia kwa undani kabisa tunakuja kupata ya kwamba ile shida ambayo imekuja kutokea kubwa zaidi ni ya kwamba hii nyumba iliposhika huu moto na ikachoma hii nyumba yote, ikafanya nini? Ikaweza kuisha. Vitu zenye zilikuwa pale ndani kwa hiyo room zote ziliweza kuchomeka, mashini zote zikaweza kuchomeka pale ndani. Kuna hii shida ambayo imeweza kutokea kwa huyu jamaa ambaye anaitwa Joseph kwa kupotea. Joseph alipotea na hajaonekana, na hiyo siku yenye aliweza kupotea, inasemekana kwamba mahali penye alikuwa anafanyia kazi, mahali hapo paliweza kuchomeka. Na kulingana na story yenye Murage anapeana, alikuwa anapeana akasema ya kwamba mahali ambapo ile umbwa iliweza kupatikana hapo ndipo Joseph alikuwa analala. Na itakuwaje sasa umbwa imeweza kupatikana katika sehemu yenye Joseph alikuwa analala? Na maswali mengine ambayo inakuja na inaibuka zaidi ambayo familia ya Joseph inataka kujua ni ya kwamba Aha, mbwa hii ilitoka wapi ikaingia pale ndani, ikakuja inaenda kuokoa moto pale, ikaingia pale ndani, ikachomekea pale ndani? Hiyo ndio maswali ile ambayo imeweza kuingia na familia inataka kujua ukweli, na inasema ya kwamba wao wapewe mtoto wao akiwa hai ama amekufa, wamuone tu. Hiyo ndio ile kitu ambayo familia inataka kujua. Alafu kitu ingine ambayo pia iko hapa ni ya kwamba Murage anasema ya kwamba hakika huku ndani kwa hii nyumba yake hakuna automatic generator, lakini shida ambayo iko hapa ni ya kwamba kazi ilikuwa inaendelea usiku huo na stima zilikuwa zimepotea saa 3, mida ya saa 3 zilikuwa zinarudi asubuhi saa 1. Sasa swali ni hawa watu wa kuchomelea walikuwa wanatumia nini? Na pia anasema ya kwamba CCTV haikuwa inafanya kazi na kuna automatic generator, kwani stima hazikuwa on? Kama kuna automatic generator ni kama kuna kitu ambacho kinafichwa hapa ambacho hakitakikani kujulikana kwa watu wale wengine. Swali lingine ambalo liko hapa ni ya kwamba huu moto wakati ulikuwa unawaka, Huu moto wakati ulikuwa unawaka, hao watu wenye walikuwa wanachomelea pale ndani walikuwa wanachomelea na nini? Walikuwa wanachomelea na nini? Kama anasema ya kwamba hakukuwa na automatic generator na wafanyikazi walikuwa wanafanya kazi huko ndani wakichomelea na stima zilikuwa zimepotea saa 3 zikarudi saa 1. So hapa kuna maswali mengi sana ambayo yameibuka na yanaulizwa kabisa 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 kabisa, kwa sababu ukiangalia hapa ndani vizuri sana utaona ya kwamba kuna automatic generator. Automatic generator. Wakati stima zimepotea, hiyo generator inajiweka automatic yenyewe na kazi inaendelea, mwangaza unakuwa, vitu zote zinakuwa. Kwa hivyo hata CCTV zilikuwa on, zilikuwa zinaonyesha kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini Murage anasema ya kwamba hakukukuwa na stima na kuna mashine ama generator ambayo ilikuwa inawaka pale. Ndio hiyo hapo mnaiona hiyo hapo, ndio hiyo hapo hivyo ambayo iko karibu hapo na barua za wazima moto, iko hapo karibu sana sana sana. Kwa hivyo hapa kuna maswali mengi ambayo yameweza kuibuka hapa ambayo yamekosekana majibu kabisa kabisa kabisa. Sasa swali lingine ambalo familia inataka kujua ni ya kwamba Murage alisema ya kwamba mtoto ama kijana huyu ambaye anaitwa Joseph, ya kwamba simu zake haziingii vitu, ya kwamba ati yeye anapendanga kuweka simu zake on, ama labda kuna mahali ameenda kutumia pesa zake. Hizi vitu zote anajulia wapi pia? Hii mambo yote anaijulia wapi? Na mahali penye ilikujaje ya kwamba mahali penye Joseph alikuwa analala, hapo ndipo umbwa ilipatikana ikiwa imechomeka? Hilo ndo swali ambalo limeleta kizungumkuti kabisa kabisa katika sehemu hii, na watu wanajiuliza maswali mengi na makubwa tu kabisa kabisa kutaka kujua ni kitu gani hiki ambacho kinajaribu kufichwa na inafaa kijulikane, kwa sababu huyu kijana wanasema ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba huyu jamaa alichomekea pale ndani, kukakuwa na mchezo pale, mbwa ikaweza labda ikawekwa pale ikachomekea pale, ndio isemekane ya kwamba ni mbwa ilikuwa katika sehemu ile. Lakini sasa mbwa ilitoka wapi katika hiyo sehemu na ikaingia kule ndani? Na mimi ningependa pia kwa upande wangu CCTV ziweze kufunguliwa, kwa sababu generator ilikuwa on pale, watu walikuwa wanachomelea pale ndani. Kwa hivyo CCTV zifunguliwe ili ukweli wote ukajulikana ya kwamba kulienda namna gani na kukawa namna gani. Kwa hivyo pale kwa comment section pia unaweza jibu pale ukatuambia kwamba wewe maoni yako ni gani kulingana na hii mambo ambayo inaendelea hapa hivi, kwa sababu haya mambo ni mazito na ni magumu kabisa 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 kabisa. Nikiripoti ama nikizungumza hapa naitwa Dmk Favoured, kwa sababu mi napenda mkijua ukweli nanyi pia mkapate kuzungumza nasi mkituambia kwamba mambo yako namna gani. Make sure umesubscribe hapo unapoendelea kuwatch hii video.